Ni kuwa watu watatu wamefariki huku wengine wakipofuka macho baada ya kubugia pombe haramu katika kijiji cha Sianyi kilichoko kaunti ndogo ya Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu. Watu wawili tayari wamekamatwa huku msako wa pombe hiyo haramu ikiendelea. Mutheu Ndalana na uketo taarifa hiyo.
Biwi la simanzi, huzuni na majonzi lilitanda katika kijiji cha Sianya, kaunti ya Embu baada ya watatu kuaga na wengine kupofuka baada ya kubugia pombe haramu.
Jana tukashikwa na pumbwazi ya kwamba tulishikwa na pumbwazi kubwa wakati tulisikia tumepoteza watu watatu, mmoja akiwa my cousin anaitwa Ngarau, mwingine mwalimu alikuwa ananisomesha Gitibora anaitwa Bwana Kang'ethe na wengineo. Pia mwingine mmoja tukapeleka hospitali jana, mimi nilikuwa kwanza, anaitwa Njagi, cousin yangu kutoka huko hapa Sianyi, ambaye amepoteza macho.
Wakazi wa Sianya wakiongozwa na Joseph Njeru wanalalamikia ongezeko la baa zinazouza pombe haramu. Licha ya operesheni ya kufunga baa hizi, ongezeko la baa zisizo na leseni na zinazouza pombe haramu limeshuhudiwa pakubwa katika kaunti ya Embu.
Kumekuwa na baa mingi sana hapa Sianyi ambayo imepita kiwango ile ambayo inatakikana ya baa.
Mbunge wa eneo la Mbeere North Geoffrey Ruku anadai kuwa maafisa wa polisi wanashirikiana na wauzaji hawa wa pombe haramu.
We are calling upon the OCPD of this area to do his job. And the same case to OCS. We are aware that OCS of this area has two bars here and therefore is part and parcel of the cartels.
Ruku aliwaomba polisi katika eneo hilo kufanya kazi ipasavyo ili kukabiliana na janga la pombe haramu.
To make it clear, we are not happy. We are not happy at all. We cannot allow people to lose lives. These are people we know. These are people we grew together. One of them is my teacher, my former teacher. The other one is a guy I know very well. So let those who are concerned, because we know them, we are calling upon the government to do what is necessary, the police to do what is necessary.
Miili ya waliofariki inasubiri kufanya uchunguzi zaidi. Mutheu Ndalana, LookUp TV.
Wakulima katika